Sehemu ya tano inaendelea. Mimi nishaongea kwamba Agano Jipya hakuna kilichopungua ambacho tunaenda kukitafuta kwenye Agano la Kale. Hakuna tunachokitafuta kwenye Agano la Kale. Hapa wanasemea kuhusu Yesu, kuhusu Sabato. Yesu anasema katika Yohana 5 mstari wa 8 inasema, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Siku ya Sabato, tuwaulize nyinyi kina Mwita na mwenzako. Tumeona Wasabato wengi wanaheshimu Sabato kwa kufunga maduka yao na kwa kuto kufanya kazi. Lakini mtaani utakutana nao, utakuta wameshika Biblia, kitu ambacho ni kosa kubwa kwenye kufanya siku ya Sabato. Lakini maduka wamefunga. Huko nyumbani kwao wanawasha moto, wanakula chakula. Na tushatoa masomo kwamba sijui wanakula viporo. Hawali viporo. Huwezi kupika chakula siku mbili. Siku mbili ukala kiporo, hakuna. Hakuna. Hakuna maisha namna hiyo. Haya. Tumeona wakinunua vocha, wakipanda bodaboda, wakipanda magari, wakiendesha magari siku ya Sabato. Je, ni halali? Kama sio halali, kama Biblia inavyosema kwamba si halali kufanya kitu chochote siku ya Sabato. Wameivunja hawajaivunja? Tumeona wameivunja. Na hapa kujitwika godoro, Yesu aliivunja Sabato hakuivunja? Na kama kubeba godoro siku ya Sabato sio kosa, wewe kwa nini unafunga maduka yako? Kwa nini unafunga biashara zako siku ya Sabato? Jamani, mnafanya vitu ambavyo hamvielewi, mnafanya vitu ambavyo hamvijui. Hatuendi hivyo. Hatuishi kwa kudanganyana hivyo. Haya. Mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Kwa hiyo hawa Wayahudi ni kwamba wao hawajui maandiko kuliko Wasabato. Leo Wayahudi hawajui chochote kuhusu Sabato. Wasabato wanajua kuliko Wayahudi. Jamani, tunafikiana hivyo kwamba Mafarisayo hawajui maandiko kuliko Wasabato? Kitu ambacho hakipo hata theluthi, hata punje harudani. Wasabato hawajawafikia Wayahudi wala Mafarisayo hata punje. Yaani hivi vidole vyangu ni vitano. Ni vitano. Umeona? Kidole cha mwisho kidogo tunasema ni hichi. Hata kidole kimoja kwa kuishika Torati Wasabato hawajagusa. Yaani kwenye asilimia 100, kwenye asilimia 100, yani asilimia 100 bado wako kwenye moja. Hata moja yenyewe bado haijasoma, wako kwenye zero. Hawajafikia imani yao walionao, hawajafikia Wayahudi hata zero bado hawajafikia. Bado wako kwenye zero tu. Hata moja hawajafika. Wasabato hawajafikia imani walionayo, hawajafikia Wayahudi wala Mafarisayo wala walimu wa sheria. Hata kidogo, tusidanganyane. Hii imani ya kubumbwa. Tangu lini Myahudi akahubiri habari za Yesu? Tangu lini Mfarisayo akahubiri habari za Yesu? Tangu lini Mfarisayo akatengeneza sanamu la msalaba? Tangu lini Farisayo akatengeneza nembo za Wasabato? Tangu lini Farisayo kawa na rais? Tangu lini Farisayo akatengeneza mahospitali? Imani walionayo Wayahudi huwezi kuifananisha na Wasabato. Ni zilo zilo. Haya, 11. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro lako ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamkuta ndani ya hekalu, hekalu lile lililobomolewa la Sulemani. Akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Akamwambia ishike Sabato. Alimwambia usitende dhambi tena. Sabato sio kitu zaidi zaidi, tuangalie watu kuponywa, watu kuponywa na magonjwa, majini kuwatoka watu kwenye miili yao na kuishi duniani pasipo kutenda dhambi na tukimtazamia Yesu Kristo aliye Mwokozi. Hilo ndio kuu. Na upendo tuweke mbele, yani upendo ndio kitu cha kwanza kabisa. Hiyo amri sije ukaiacha. Amri kuu ni upendo. Sabato sio amri. Amri kuu kwetu sisi wa Kristo ni upendo. Jumapili sio amri. Amri kuu sisi wa Kristo ni upendo. Kushika makambi sio amri. Amri kuu ni upendo katika Yesu Kristo. Tupendane. Na hii ndio amri ya kwanza katika Wakristo wote duniani. Sisi tuna upendo. Na sisi tunaongea ukweli. Hata kama mimi siipendi taifa fulani kama hivyo Wayahudi, lakini nawatetea kwa maandiko yao kwamba bwana, ukimpiga huyu jamaa hapo utapigwa.
Kama hivi unavyoona vita vinaendelea. Ukisoma katika Isaya 13, Irani itafutwa kabisa, itaangamizwa. Lebanon itafutwa. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 1, wataichukua. Syria, Yemeni. Ukisoma katika Amos 1:6, Gaza itaangamizwa na majumba yake yote, imeshaangamizwa tayari. Maandiko yanatimia kama ilivyoandikwa. Wasabato watabaki na maneno yao ya uongo hapo hapo. Hawajui chochote. Hawajui chochote. Wao ni wazee wa kudandia mara kwenye Ukristo, mara kwenye dini ya Kiyahudi. Hawaeleweki wako upande gani. Wanadandia kwenye dini ya Kiyahudi, wanadandia kwenye imani ya wafuasi wa Yesu. Poleni sana. Haya. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Alitenda hayo siku ya Sabato. Sasa haya maandiko hawayaoni kwamba Yesu alikuwa anaivunja Sabato, tena siku ya Sabato Yesu anavunja. Wayahudi nyinyi mna gonjwa gani? Hapo mnaposema Yesu alikuwa anaheshimu Sabato, ni kipi alichokifanya akiheshimu Sabato? Ni kipi? Katika maandiko Yesu alichokifanya akaheshimu Sabato ni kipi? Au andiko liko wapi? Yaani tunaona pale kwenye Luka 4:16 yote alivunja Sabato akamtoa, kwamba yeye ndo anaweza kuwapa uzima wa milele, wokovu umekuja, wakamtoa. Ni kipi alichokifanya Yesu? Ukisoma kwenye Luka 13:10, Yesu anaingia kwenye Sabato, anamponya yule mama na anaivunja. Mpaka ule njoni mponye kwenye siku nyingine, ile sio siku ya Sabato. Nyie siku ya Sabato amwambie watu kama huko kwenye mnaita makanisa ya Kisabato, makanisa, maana sio masinagogi, mnaita makanisa. Hamponyi watu, amwombei watu. Sasa nani aliwaambia hivyo? Mafundisho ya Torati anasema hivyo. Ile Torati mnaivunja wenyewe. Kama mnaweza kumwombea mtu siku ya Sabato, Sabato, maandiko ya Kisabato yanaruhusu hivyo? Maandiko ya Kisabato yanaruhusu hivyo kumwombea mtu siku ya Sabato? Kutamka jina la Yesu siku ya Sabato na kuacha kufundisha amri na sheria za Musa? Jamani, hebu na nyie jamani tazameni hivi vitu wanavyofanya wao Sabato. Naposema wanaivunja, naonekana mimi ni mkorofi, naonekana mimi sijui. Akawajibu, Yohana 5:17, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Huyo Mungu mnayemsikiliza nyie Wayahudi, Baba yangu anatenda kazi. Huyo Mungu mnayemsikiliza nyie wa Sabato, Yesu anasema baba yake anatenda kazi hata siku ya Sabato, na yeye anatenda kazi. Sasa nyie endeleeni, sisi tunamfuata Yesu. Mimi maandiko haya nayakubali sana na yamfuata Yesu. Msichukulie advantage ile Wayahudi wanaenda kumuuliza Yesu katika amri, ni amri ipi iliyo kuu, alafu kaichukulia wewe advantage ya Mafarisayo ukajipandikiza wewe msabato. Jambo la ajabu sana. Alafu tukakuuliza wewe, wale walimuuliza ni wanaitwa Mafarisayo, wewe ni nani? Unajiita Mkristo. Sasa wewe Mkristo wapi na wapi na sheria? Yaani Mkristo na sheria za Musa wapi na wapi? Yaani unaenda kuwafundisha watu sheria za Musa. Jamani, naomba niwaambie kitu kimoja. Hii ni sehemu ya mwisho. Nilikuwa nawajibu hawa James na Mwita, hawa Sabato. Kasome Matendo ya Mitume 15. Kasome Matendo ya Mitume 15. Matendo ya Mitume 15. Walikaa kikao wanafunzi wote wa Yesu Kristo, wanafunzi wote wazee na mitume wote Yesu aliowaacha wote. Kanisa lote ya Yerusalemu lote lilikaa kikao katika Matendo 15. Wajadili, wafundishe mafundisho ya Musa au wafundishe habari za Yesu Kristo. Wakasema hao wanaofundisha Torati wamewapotosha akili roho zenu, sisi hatukuwatuma. Ndio utagundua kwamba makanisa yote wanaofundisha Torati wanakosea. Kasoma Matendo ya Mitume 15, someni vizuri. Walikaa kikao wakayakataa mafundisho ya Musa, akasema Musa na watu wake wanaohubiri mambo yake kila Sabato. Mbona tunajaribu kuweka kongwa juu ya watu waliomwamini Yesu kwa sababu baba zetu wenyewe hawakuyashika haya, hawakuyashika. Sasa sisi tutayaweza vipi? Haya mambo ya Torati hawakuyashika wala hawakuyaweza. Leo kuna watu wanahubiri Torati, wanalazimisha watu waitende. Na hukumu ya Torati, hukumu yake ni hapo hapo mtu akifanya kosa. Sasa usipofanya kosa tena tutakuhukumu. Na utaendelea kufanya kosa. Sasa kasome Matendo ya Mitume 15, wanafunzi wake hawajawahi kuhubiri Torati, Musa na watu wake wanaohubiri mambo yake kila sinagogi. Huku masinagogi hatuna. Kila sinagogi. Ukasome katika Galatia 2, wale wote walikuwa wanafundisha habari za Wayahudi kushika Torati ya Musa walikemewa kabisa. Walikemewa kabisa, hata Kefa mwenyewe Petro alikemewa kabisa wakati anafundisha habari za Torati. Ukisoma Galatia kuanzia 1 tu mpaka mwisho. Kama mwanadamu atahesabiwa haki kwa kuifuata Sabato, imani imekuwa bure na Yesu Kristo alikufa bure. Narudia, Hiyo imeandikwa, sio mimi maneno yangu, ni maneno ya Biblia katika Galatia 2 mstari wa mwisho. Kama mwanadamu atapata uzima milele kwa kuifuata Torati na amri 10 na Sabato, Yesu alikufa bure. Kama ile ilikuwa inaweza kutupa maandiko matakatifu na ahadi iwezayo kuuisha kumpa mwanadamu uzima milele, Yesu asingekuja. Yesu angekuja kufanyaje sasa? Kama kuna kitabu ambacho kinaweza kumpa mtu uzima milele. Kasome Matendo ya Mitume 15, soma Galatia 2 yote, utagundua kwamba hakuna aliyewahi kuja kufundisha Torati kwa mataifa. Na hawa watu wametutokea wapi? Nadhani ni uongo wa shetani na njia za Ibilisi kuendelea kuififisha injili ya Yesu Kristo isiwafikie wanadamu wakapata uzima wa milele. Jamani, ndugu zangu wa Sabato, tumefikia mwisho hapa. Naombeni mumwamini Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Muache matendo ya sheria. Mwache nuru kabisa Yesu Kristo, muende kwenye njia ya zamani ambao wazee wetu walishindwa. Babu zetu wa Kiyahudi ambao mimi nawaita babu maana mimi sina ukoo nao. Wale babu wa Kiyahudi, wale wazee wa zamani katika kabila la Waebrania walishindwa. Wewe utakiweza Msabato wewe? Jibu linakuja hukiwezi. Naomba nikusaidie maandiko ya kusoma ili ujue hukiwezi. Nikusaidie mafundisho ya kusoma ili ujue hukiwezi. Soma Waebrania kuanzia 7, sura ya 7, sura ya 8, sura ya 9, sura ya 10, sura ya 11, 12 mpaka 13, ili ujue mafundisho ya Agano Jipya hayaendani na mafundisho ya Agano la Kale. Kasome Wakorinto wa pili ile 3 kuanzia 1 mpaka mwisho. Wale wote wanaofundishwa Agano la Kale na Agano na Torati wako kwenye giza, wako kwenye mwanga, bado wanatakiwa wapewe uzima wa milele katika Yesu Kristo. Yeyote anayesomewa Agano la Kale anakuwa kwenye giza, yuko kwenye mwanga. Kwa hiyo na mimi natumaini na wewe haya maandiko utayasoma kuanzia Waebrania sura ya 7 mpaka mwisho wa sura ya 13. Usome zote na uzirudie mara kwa mara. Halafu kasome Wakorinto wa pili 3. Wote wanaosomewa Agano la Kale, sisi ni wahudumu wa Agano Jipya. Wale wanaosomewa Agano la Kale wako kwenye dhambi zao, bado hawajakombolewa bado. Kwa hiyo natumaini na wewe Mwita na wenzako muweze kukombolewa. Nimewapa msome. Maana hapo tena mnaweza nikasoma mimi mkasema nimeongeza. Sitaki hicho kitu. Mimi ni mwalimu, ni mchungaji katika Yesu Kristo, nahubiria watu wamwamini Yesu Kristo ajaye. Yesu mwenyewe katika Yohana 10 anasema wale walionitangulia wote ni wevi na wanyang'anyi. Wote walionitangulia ni wevi. Kwa hiyo wote waliomtangulia Yesu ni wanyang'anyi, ni vibaka. Amekuja mwenyewe Yesu Kristo, tumwamini. Na wapo waliowatuma hawakujimilikisha wao kwamba tuwasikilize wao, bali wamehubiri habari za Yesu Kristo ambao ni wakina Paulo, Petro na wengine. Wamehubiri watu wamwamini Yesu Kristo. Hawajahubiri tuiamini Sabato na Torati. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Wanafunzi wa Yesu kuhubiri watu waiamini sheria ya Musa. Kitu hicho hakuna. Tusidanganyane. Pale mnapoona sheria kwenye Agano Jipya haimaanishi zile sheria za amri 10. Wakristo, zile sheria zote tunazoziona ukifanya hivyo utapata uzima milele, zile ni sheria ambazo sio ngumu. Kwetu sio ngumu. Hamna mtu atakaye kuhukumu. Sio ngumu. Bwana ni mwalimu wa Biblia Tanzania, Joseph Andrea, mwalimu wa maskofu wa Injilisti. Leo tulikuwa tunadili na Wasabato kuwaelimisha waweze kumwamini Yesu Kristo, waache matendo ya sheria, waache kuishi kwa Torati, wakati waitimizi. Tulikuwa tunafanya uchambuzi mdogo tu ambao tulikuwa tunataka tuwaelimishe kwamba hayo unayoyatenda katika Torati huwezi kuyatimiza kwa sababu wazee wa nyuma wa Kiyahudi walishindwa, ndio maana Agano Jipya ikaja. Kwa hiyo sisi ni wahudumu wa Agano Jipya, sio Agano la Kale. Tutofautiane kwanza hapo. Na hapa Tanzania hakuna sinagogi la Wayahudi. Tunaona dini chotara inaitwa dini ya Kisabato. Hapo hapo anahubiri habari za Yesu, huko na habari za Musa. Vitu mchanganyiko, vitu vya ovyo. Hakipo kitu kama hicho kwenye Biblia. Hakipo kitu kama hicho. Petro asimame, Paulo, Yakobo, Yohana aanze kufundisha kitabu cha Musa. Hicho kitu hakipo. Kwanza ni kitabu gani kinafundisha kuishika Sabato kwenye Agano Jipya? Siku ya saba lazima tupumzike, tufanye kazi, tusifanye kazi yoyote. Tuiheshimu Sabato. Wapi kimeandikwa kwenye Agano Jipya? Hivyo vitu havipo. Havipo. Usichukulie pale kwenye zile nishawahi kuongea. Usichukue kwa wakati Yesu anazibizana na Wayahudi ukavichukua vile ukavipandikiza huku, ni vitu vile tofauti. Yesu alikuwa na wajibu wale. Yaani sasa mimi ni wajibu leo wa Sabato, halafu baadaye mtu aniambie mimi nilikuwa Msabato. Kweli? Hicho kitu hakipo bwana. Tusidanganyane. Imani wala haiendi hivyo. Na ndio maana katika Ufunuo 3 3:7 mpaka 9, Ufunuo 2:7 mpaka 9 inasema wale wanaojifanya ni Wayahudi ni masinagogi ya shetani, wala sio kweli. Kwa hiyo tunaona masinagogi ya shetani wakijiita ni Wayahudi kwamba wanaweza. Wasabato wako kwenye Ufunuo 3:7 mpaka 12. Ufunuo 2:7 mpaka 9. Hao ndo Wasabato wako hapo, kwenye kundi lao ndo wako hapo. Wanajiita ni Wayahudi wakati sio. Kwani Wasabato ni Wayahudi? Kwani kitabu kinaandikwa kwa ajili ya Wayahudi? Ya Wasabato? Kitabu kinaandikwa kwa ajili ya Wayahudi. Neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo ambao tulionao sisi. Tumeokolewa kwa neema bure, bila malipo, bila sadaka, bila fungu la kumi, bila matoleo yoyote katika Yesu Kristo. Kasoma Waebrania 10:16 mpaka 20. Mbarikiwe wote katika Yesu Kristo, na natakia baraka njema, imani njema katika Yesu Kristo. Mbarikiwe, tupinge injili yoyote ambayo sio Yesu Kristo. Hata kwenye Galatia 1:6 imeandika injili zingine zimelaaniwa kama sio za Yesu Kristo. Leo watu wengi wanajiita Wakristo wakati wanaandika vitabu vyao, wamekuwa washauri wa Mungu jamani. Yaani watu wamekuwa washauri wa Mungu, wanakaa wanaandika vitabu vyao alafu wanasema Mungu amesema tufuate hiki kitu. Ai, Biblia zimekuwa nyingi. Asanteni jamani, nawashukuruni nyote.